Mwingiliano wa kazi, yani swala la issue lingine ilikuwa mwingiliano wa kazi, jambo ambalo lisingepelekea hata mechi mbili nisingeweza kumaliza. Yani mwanzoni tu mechi ya kwanza, mechi ya pili na Yanga nafikiri nisingeweza kuwa kwenye benchi, sababu tayari kushaonekana kuna mwingiliano wa kazi baina ya benchi la ufundi na viongozi. Kwa nafikiri hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. Yaani mwingiliano wa kazi maana yake. Kwanza kwenye swala la kikosi, kupanga kikosi ilikuwa ukiwapa ukipanga wao bado wanakuwa kama vile wana doubt. Nafikiri sasa inawezekana walimu ambao walikuwa nao nyuma walikuwa wanaweza kuwa control kwa kupanga kikosi au vipi, lakini kwangu mimi ilikuwa kazi ngumu. Lakini last time nilivyoenda mwaka jana hakukuwa na kitu hicho, lakini nimerudi mwaka huu naona kama kile kitu kimeanza kujitokeza mapema. Kwa hiyo ilikuwa tu mechi ya pili mimi nilikuwa tayari niachane nao. Kupanga kikosi kingine, hata wachezaji wa kusafiri. Kwa mfano mechi ya pili, mechi na Yanga, niliplan kuondoka na wachezaji wachache kwenda nao kambini kutoka pale Njombe, lakini nikakuta wenyewe bado walikuwa wamekaidi, wakaongeza watu wengine. Unapokuwa unataka watu wachache ufanye ukwende kwa ukaconcentrate na mechi, alafu kawa una watu wengi within hata siku tatu nne, bado kazi kama mwalimu inakuwa ngumu. Kwa hiyo pale tayari nikawa nimeshaanza kuona mashaka hata kabla ya mechi ya Yanga.